Kwa njia iliyo nzuri na hatimaye tumemaliza vizuri namna ya kuboresha daftari letu la wapiga kura na taarifa tulikuwa tukitoa kichama. Kwa hiyo nafikiri mambo yalienda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba niseme Mheshimiwa Mbunge niende vizuri, niende vizuri. Mheshimiwa Mbunge, viongozi hao wa mkutano mkuu wa kata wa wilaya walipenda waliwiwa kwamba mbunge wetu basi atakaporudi tufanye kitendo hicho, kwa sababu kuonesha kwamba wako pamoja na wewe. So, jambo hili tulishirikishana sisi wenyewe.
Viongozi wangu nashukuru sana, tumekuwa tumeanza kuratibu hili zoezi tukiwa wachache, lakini mwisho tukawa wengi. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye tangu wabunge hao watokee hatujawahi kuona mbunge kama huyu. Mheshimiwa mbunge, kwanza tunakushukuru sana, na kwa wale ambao hawakunifahamu, si wote mnanifahamu jamani? Hamnijui kweli? Kwa hiyo nijitambulishe majina. Naitwa Peter Magau Mohere, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Itiryo. Naitwa Mriba, si ndio eh? Kuna watu nawaambia cha mwisho, haya yote tuliyoyafanya siishie hapa, tufanye na tufanye.
Picha. Habari za muda. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwa kweli hii ni ishara ya ushindi kwanza, lakini pia ni ishara ya upendo. Kitu cha kwanza, kitendo hiki cha kwenda kumuona mtu amepata shida ni kitendo kizuri sana. Hata kwenye kanisa nadhani mnasikia kuna siku ya kwenda kuona hata wagonjwa hospitalini. Sasa kitendo mlichokifanya ni cha kiungwana, lakini pia ni cha upendo, na mimi nawaomba msiishie hapo. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge, ukiwa na kiongozi wetu DMO na mke wako Mheshimiwa diwani, mambo haya tunayatamani yawepo, na sio kwetu tu, sio Itiryo tu, kila mahara. Mbunge, ulipokwenda hospitalini watu walisema maneno mengi sana, wengi walikuwa wanasema, na hata mimi nilikuwa napigiwa simu sana, maana watu wanajua kwamba inawezekana kila siku sisi tunawasiliana na wewe, sikia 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 nini, mambo ya ajabu kabisa. Nikamwambia hapana, tulieni, wewe amekwenda kucheki afya, na panapo majaliwa Mungu naye ni wa ajabu, umerudi huko hapa. Sasa wale walikuwa wakiomba mabaya wameona, nadhani wamelegea. Sasa suala la ubunge 2025, narudia kusema hivi, ushindi huo utakuwa ni kimbunga. Kwanza kwenye kampeni, ni tsunami. Watu walisema kwamba uongozi ulioteuliwa kipindi kilichopita eti walipewa wakawa wanaitwa watu wanaoita viongozi wa serikali kwamba viti maalum. Sasa wasubiri muziki. Na mimi nataka nikwambie, nikuhakikishie kwamba kati ya Itiryo upinzani hauna nafasi, hauna nafasi. Viongozi wa chama mnasema nini? Kama kweli kitongoji kitatoka hata kimoja kwenda upinzani, hiyo ni miujiza. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kikubwa, tutakiane kila la heri, tuombeane afya njema. Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge wa jimbo la Tarime na ni mbunge wa taifa. Kusema hivyo mtu asije akafikiri anayekubeza hapa Kangaliani au hata ni ndugu yako au hata ni jirani. Wewe sio mbunge wa Kangaliani, wewe sio mbunge wa Waitara hapa, wewe ni mbunge wa jimbo la Tarime. Mambo yako yenyewe yanajitangaza. Chapa kazi, onyesha miradi inayofanyika na watu wanaiona kwa macho, na hata kama haoni anaambiwa, na hata kama haambiwi anaweza kukanyaga hata kwenye barabara akasikia akahisi. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie kwamba sisi kubwa tunaloliomba ni afya yako iendelee kuimarika, na nikuombe uende polepole, kwa sababu mimi juzi wakati umekuja kutoka Tarime umekuja mpaka hapa, alafu nikaona ulivyokuwa unazunguka zunguka, binafsi kulingana na distance ya muda uliofanyiwa service hiyo, nilihisi sana, nafikiri nilifika karibu nikakwambia bana, hebu kidogo ujilegeze mwenyewe, kwa sababu watu hawajui, wanakuona afya, wanaona sura, hawajui changamoto hiyo, kwa sababu haijafika hata miezi 6. Na bahati nzuri daktari yuko hapa. Mimi nikuombe na mama Mwita sasa, nikushukuru kwanza Kwa namna ulivyokwenda naye mpaka huku na namna ulivyokuja mpaka sasa, na sasa uko naye hapa, endelea kumshauri, usichoke hata maana unajua huyu namjua anapenda, ni mcheshi, anatoka toka, usichoke hata kama anaenda, wewe mbane tu ili aende muda ufike. Ni kwamba wakati umeenda watu wameumia sana, wapo wengi walioumia, nikuhakikishia sasa. Haya wanayoyasema usifikiri ni uongo. Watu wapo walikuwa nahisi sana, hivi nini, hali gani, hali gani? Sasa waliposikia kwamba umekuja Tanzania kutoka India, watu walienda kuwa na mambo ya msingi sana na kufarijika. Aliyosema mwenyekiti na katibu hapa, hatuwezi kukosa nini ilipanje yamo, lakini pia ni haki yao nao kuwepo, kwa sababu ukisikia unasemwa basi usimlaumu mtu anayekusema, kwa sababu analoliona na wengine wataliona kama analosema ni sahihi. Lakini pia usiposemwa inawezekana huna hoja ya kusemwa, kwa sababu pia wewe sio tatizo kwao, maana anayesemwa ni tatizo kwa watu ambao wanaweza kuwazuia kupita wapi, kwenda mbele. Mimi nikuombe ndugu zangu, najua mpaka sasa hapo ninapozungumza viongozi wetu wa serikali watumishi kwenye kata yetu, nadhani hatuna changamoto.
Kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa mbunge, mimi naitwa Dr. Amini Joseph Vasomana. Kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa, mimi ndio mganga mkuu wa halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Kwa hiyo wale ambao hawanifahamu, basi tutaendelea kuonana huko, na uzuri ni kwamba leo mmeniona, tuko pamoja. Mimi niwaombe tu tuendelee kushikamana. Kama kuna tatizo, mimi nipo. Mimi ni kijana wenu, mimi ni mwana CCM mwenzenu, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Morogoro kupitia wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo tuko pamoja, asanteni sana.
Kwanza niseme tu kwamba kwa niaba yangu binafsi na familia na ndugu jamaa na marafiki nawashukuru sana kwa tendo hili ambalo mmeamua kufanya. Mungu awabariki sana, jipigeni makofi. Mimi mwenyewe nilitamani kwamba tukutane tarehe 14 kwa pamoja, kama kuna watu wa kata watakuwa na zawadi pole, watasimama, lakini mwenyekiti akasisitiza kwamba hataki watu wake waonekane wageni siku hiyo.